Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto, vile vile tuko hapa na Fred VunjaBei. So Mwijaku kitu ambacho ameweza kutuhakikishia pia hapa ni kwamba Fred VunjaBei bado anatumatuma vimeseji vya hapa na pale kwenda kwa Hamisa Mobetto kumwomba msamaha kwa kile ambacho kiliweza kutokea mpaka wakaachana. So Mwijaku anasema Fred VunjaBei bado haja move on, bado anamtaka mwanadada Hamisa Mobetto, kwa sababu tunafahamu kuna tetesi ya kwamba Fred alikuwa na date na Hamisa lakini na ikafika hatua Hamisa Mobetto akapata ujauzito wa Fred, lakini Hamisa akaenda kutoa ule ujauzito. So baada ya ule ujauzito kuwa umetolewa na Hamisa, tuliona jinsi ambavyo Whozu aliweza kuchukizwa sana na hicho kitendo, akasema bwana Fred hamtaki tena Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa ameweza kutoa mimba ya Fred. Unaona bwana. Kwa Fred kamaindi kachukia sana na akaamua kumwacha Hamisa. Japokuwa Hamisa alikuwa ameshafunguliwa mpaka na maduka ile Mobeto Kids Corner alikuwa amefunguliwa na Fred VunjaBei, akapewa mtaji wote na Fred VunjaBei, baada tu ya Hamisa kusema mimi nina mimba ya Fred. Lakini baada ya ile mimba kuwa imetoka, basi Fred akakata kabisa hata ile process ya kuendelea tena kumpa msaada mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa sasa Mwijaku anasema kumbe bwana Fred alimwacha, lakini sasa hivi bado anamtaka, namsumbua kwa message kila siku, message zaidi ya 50 60, Hamisa anakuwa analala nazo kwenye simu yake kutoka kwa Fred. Licha Fred kuwa yuko na mheshimiwa ambako amepata mpaka ujauzito, lakini ndo hivyo bado haja move on kwa Hamisa Mobetto. So Mwijaku amekuja na kumpost hapa Hamisa, alafu anakuja na kusema kwamba hehehe, Hamisa yake mimi. Anasema rafu utamsikia mtu kutoka Makete huko sijui Iringa anajiandikisha vimeseji na vizawadi vyake visivyokuwa na kichwa wala miguu. Anasema mimi nikwambie tu Hamisa Mobetto anaga utaratibu wa kurudia wa kula matapishi. Anasema wewe ni zilipendwa tu. Anasema not it from me, no more cheating again. Huyo na Mwijaku anasema unamkuta mtu kutoka Makete sijui Iringa huko anamwandikia message vya Hamisa na vijizawadi visivyokuwa na kichwa wala miguu. Kwa maana yake inawezekana Fred VunjaBei aga anamwambia Hamisa, nitakuletea, nitakupa zawadi, nitakufungulia duka. Kwa sababu Whozu anasema Fred VunjaBei akishapenda mtu waga na cha kwanza anamfungulia duka. Yaani hicho ndo kitu cha kwanza kabisa ambacho Fred aga anafanyia mwanamke, anamfungulia duka. So huyu akaja akasema jamani, Hamisa anaendana sana na Fred VunjaBei. Anasema kwamba waoane tu jamani. Huyu akaja akasema tutolee, Mwijaku akaja akasema tutolee mikosi hapa. Huyu akaja akasema kwamba unamuonea wivu nini mwanamke, da olewa wewe basi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba you are my favorite person Mwijaku. Mwijaku akaja akasema asante kwa sababu kwamba chombo ya mkinga. Lakini Mwijaku huyu huyu siku za hivi karibuni waliweza kwenda kwenye shule moja hivi ambapo alikuwa yeye Tess Chocolate na wasanii wengine, ma celebrity wengine, ambako alipofika kwenye ile shule akamuita Tess Chocolate mbele, Tess njoo. Tess alipokuja akaanza kuambia wanafunzi, huyu ni chombo ya bosi. Nani hapa ambaye anaweza kapatia ni chombo, ni bosi gani ambaye anachukua hii chombo? So Tess akawa kama ameona aibu kuambiwa hivyo mbele ya watoto wadogo na nini, akawa amekimbia kutoka pale. So mwanafunzi mmoja akanyosha mikono akasema, Tess Chocolate ni chombo ya Fred VunjaBei. Mwijaku alifurahi sana akasema, wewe nakupa 20,000 hapa hapa. Kwa kuweza kulitambua hilo kwamba Fred VunjaBei anapoa pale. Lakini leo hii tena nasema Fred VunjaBei huyo huyo anamtumiaga vimessage vya uchokozi Hamisa Mobetto.
Fredi pia huyo huyo ana skendo kutoka na Nai. Fredi tena huyo huyo anasema tena sijui anamchukua Tunda. Fredi huyo huyo. Ni hatari kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba anasema huna cha kuandika au Iringa imekufanya nini, labda akili huna wewe. Kwa sababu kwamba we kazi yako ni kuwaza kwamba we kazi yako kuwauza tu au unatamani akufuate wewe Fred VUNJABEI. Mwingine akaja akasema kwamba okay. Mwingine akaja akasema kwamba haya bwana, unamtafuta Fred VUNJABEI naona. Kwa sababu kwamba mposti mke wako, wachana na kumposti Hamisa na kumpa masifa ya kijingajinga kila siku. Lakini Mwijaku anasema yeye ni familia ya Hamisa. Yeye ni familia ya Hamisa na yeye ndo waga anaitwa mara kwa mara sana kwenda kuangalia posa za watu na kuweza kuchagua kwamba ni mke gani sahihi, ni mwanaume gani sahihi wa kumuoa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo waga anaitwa kule, na Mwijaku anasema kama siku familia ya Hamisa ikijichanganya ikamwita Mwijaku aenda akaweke wino wake kwenye posa ya Diamond Platnumz, basi anasema akifika pale ile barua yote ni chana chana na kuichoma moto. Anasema liwalo na liwe, lakini siwezi kwenda kupokea posa kutoka kwa Diamond Platnumz. Anaulizwa kwa sababu gani sasa yule mtu simpendi. Chezea wanawake yule. Mwijaku ni hatari kweli kweli. Mwingine akaja akasema hongera bwana kwa kumchagulia dadako mume, kwa sababu kwamba wewe ni wa Makete, we si wa Makete, ndio tunatengeneza mbao ambazo umewezekea nyumba yako na mkeo ili mnyanduane vizuri. Mbwa wewe, leo hiyo unatuzalau. Watu wa Makete hao wameweza kuibuka. Subscribe kwa taarifa nyingi.